Namna gani mwalimu ule anatumika kazi yake, filosofia yake mimi sijue. Na mimi nikacheza na mwalimu alikuwa Yanga, alikuwa ya niko na namna yangu ya kufanya, siwezi kubadilisha. Mechi yote nacheza namna hii moja, namna moja. Ambayo alicheza Yanga, wale wengine wanajua, Petete wataniambia coach kule mambo yanapendaka sana ni hivi ni hivi ni hivi, nitawasikia. Na Azam naishaona wanacheza karibu mara 10, naishaona. Sina lazima ya wengine waniambie. Ile naliona inatoa.
No, hawakuniwini, walikuwa na bahati. It was long ball head communication at the back ya ma goalkeeper na defender, wamefunga goli la pili. But otherwise kama uliona hii game kama gisi mimi niliona, hapakuwa no way to sisi Yanga haikuonekana. But ndio mpira, unajua kama walikuwa wako na wachezaji wanatafuta matokeo, lakini ukiangalia kiufundi.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.